Kisha Mtume akaendelea na hutuba yake akisema, wattaqullaha fin nisa, na muogopeni Allah kwa wanawake. Fa innakum, na hakika nyinyi, akhadhtumuhunna, mmewachukua hao wanawake, imana mmewaoa, bi amanati llahi, kwa sababu ya amana ya Allah. Amanatullahi hapo wanasema shurah ni shar'u Allah, mmewachukua hao wanawake kwa sheria ya Allah. Wastahlaltum furujahunna, na mkazihalalisha tupu zao, bikalimatillahi, kwa neno la Allah, neno ambalo wali anakwambia wewe muoaji, zawajtukaha, na wewe unasema qabiltu, nimekuozesha bwana, na wewe wasema nimekubali. Basi yule binti anakuwa ni halali yako sasa, kwa sababu ya maneno tu na kizawadi chako kile ulichokitoa ambacho huitwa mahari, na pengine umekopeshwa. Baba mkwe, siwezi yote, naona nitoe nusu. Naambia lete bwana, hakuna neno, nyingine mtalipana huko. Unatoa kinusu chako pale, unapewa mtoto wa watu. Ukiozeshwa ni kwamba watu wamekata sehemu ya mwili wao wamekupa, kama vile yani wazazi wanapoozesha kama vile wamekata kipande cha moyo wanakupa wewe, sio vile vimahari vyako. Hanunuliki binadamu, hasa mke, maana ni muungwana yule, sio mtumwa eh? Kwa hivyo sisi tumepewa neema na Allah, tumewachukua wanawake kutoka makwao kwa amana ya Allah, sheria tu. Uislamu umeweka utaratibu wa nikah mwepesi, zikahalalika tupu zao kwetu, tukastarehe nao wanawake hawa kwa sababu ya neno la Allah, al-ijab wal-qabul. Ukiwa unasoma dini na ukasoma maandiko kama haya, utachunga heshima za wanawake, utautukuza utu wao, na hata pale ambapo unakasirika, lugha zako zitakuwa za viwango na staha. Maana yule si ng'ombe kwamba umeuziwa, utakuwa na lugha za staha. Sipana watu wanawanyanyasa wanawake, nimetoa mahari yangu mimi, lete mapozi hapo, nimetoa mahari sio nini eh? Sikwambie mahari ikiwa kubwa kidogo, labda katoa ving'ombe kadhaa, binti atakoma. Ndio maana wale waungwana kabisa mahari zao zinakuwa za kawaida tu, kiasi ambacho kama wanavyosema vijana, ukizingua tu unaambiwa taja namba yako ya simu, sasa kumchezea binti yetu hapa, nipe lipa namba hapa, unahamishiwa kimahari chako, naambia mtoto wake twenzetu nyumbani. Sasa ulitoa laki alafu unataka kuja kutupasua kichwa hapa. Natoa mahari, yule binti unavyomkuta alivyoandaliwa na vitu alivyovishwa na mizigo anatoka nao kwao ya zawadi, kwako wewe ni mtaji. Sasa unajiuliza, hii ni ile 200,000 yangu kweli? Binti kapiga dhahabu. Haya, wewe una kifua hicho cha dhahabu, mwenyewe umekuja na joho la kukodisha, umejitia vipanga huku vya mkodisho, kila kitu umeazima, uongo tu. Tukae kwa wema na wanawake, tusilete dharau, si ndio eh?